Mtazamaji, eneo la Magharibi linafahamika kwa michezo tofauti ambayo huwavutia mashabiki ambao hujitokeza kushabikia timu zao. Na kule Kanduyi, kaunti ya Bungoma, mambo hayakuwa tofauti. Jamaa wawili wakijitokeza kushindana kula ugali kilo 2 kila mmoja, mashabiki wakijitokeza kuwashabikia.
Magharibi mwa nchi ni sehemu inayofahamika kwa ulaji wa ugali kupata shibe, ila mambo yalikuwa tofauti katika kijiji cha Kibabii, wadi ya Tuti Marakaru, eneo bunge la Kanduyi, Bungoma, jamaa wawili walipojitokeza kimasomaso kushindana kwa kula ugali wa kilo 2 kila mmoja.
Penye tuko wanabishana mara sijui oh, sijui nini. Tukasema haina shida, tusiandikie mate na wino upo. Tukaorganize na hii ndio siku.
Kilichoanza kama gumzo la kujiweni baina ya Tony Wamalwa na Anthony Nyongesa ilidhihirika pale mwandalizi wa shindano alipoandaa kila kitu tayari kupambana na siku ya mchezo ikatangazwa, wapishi wakajizatiti kutofeli mchezo pamoja na mashabiki.
Acha nikwambie bro, hii kitu inakuanga yani talent. Wewe fanya uko hivi job, hii ni talent yako. Sisi tumekuja hapa kitu ya pili kukula ugali, si mara ya kwanza.
Sasa hii kitu inafanyanga si ati najifunzia hapa. Si ati kitu najifunzia hapa.
Baada ya nusu saa, sima ilikuwa tayari na kitoweo chake, washindani wakidondokwa na mate sababu ya njaa iliyokuwa imewabana, kwani kanuni ya mchezo inaeleza kuwa hawakuwa wanafaa kula chochote tangia asubuhi. Meza iliandaliwa na kipenga kikapulizwa. Baada ya dakika 35 ya mchezo wa mdomo na mkono, wafuasi wao wakishangilia kwa mbwembwe na maduidu, mshindi alipatikana na kukatiza kidomodomo cha mpinzani wake aliyesalimu amri hata bila kusongeza robo ya simu aliyoandaliwa. Mshindi alikabidhiwa pembejeo ya mahindi na pesa akaendeleze ukulima wa mahindi kwa shibe yake na familia baadaye. Martin Mwangi, NTV.